Katika makala ya afya hivi leo, sekta ya afya nchini Tanzania inaendelea kukua kutokana na uwekezaji unaofanywa kwa upande wa miundombinu na vifaa vya kisasa vya matibabu. Kuanza kutumika kwa mtambo mpya wa matibabu ya moyo wa Catheterization Laboratory ukiwa na teknolojia mpya ya Carto 3 kunaelezwa kuchagiza zaidi utolewaji wa huduma za kibingwa za matibabu ya moyo katika taifa hilo la Afrika Mashariki na kusaidia wagonjwa wengine wengi zaidi kwa gharama nafuu ikilinganishwa na gharama za matibabu hayo nje ya nchi. Mwanahabari wetu Idi Uwesu anatuarifu zaidi.
Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete hapa Dar es Salaam imekuwa ikitoa matibabu ya moyo bila kufanya upasuaji kwa takriban miaka 5 sasa, ikitumia mtambo wa Catheterization Laboratory. Hata hivyo, mtambo huo wa awali haukuwa na teknolojia ya Carto 3 ambayo ipo katika mtambo huu mpya. Kwa mujibu wa daktari bingwa wa moyo, wagonjwa wengi wanaopata matatizo ya moyo husababishwa na mfumo wa umeme wa moyo. Hivyo awali ilikuwa inachukua muda kufanya vipimo ili kugundua tatizo, lakini sasa kwa mtambo huu mpya uchunguzi unafanyika na kugundua tatizo kwa wakati mmoja.
Sasa kwa kuwepo mfumo huu ambao una map, Carto 3 ina map, inasoma moyo kwa ndani, inakupa ramani kabisa ya wapi kumeathirika na huo mfumo wa umeme, na inakuongoza wewe moja kwa moja kwamba wapi ukatibu. Okay? Katika matibabu kuna aina nyingi za matibabu ambayo unaweza kufanya kuweza kutibu huu mfumo wa umeme wa moyo kutokana na aina mbali ya ugonjwa ambao mgonjwa anayo.
Huduma za kuzibua mishipa ya damu na kuweka vifaa vya mfumo wa umeme kwenye moyo ni miongoni mwa huduma za kibingwa zinazotolewa katika taasisi hii. Dr. Huzeima Kanbai, bingwa wa matibabu ya moyo bila kupasua kifua, anasema kwa mwaka wanatoa huduma za kibingwa kwa wagonjwa takriban 1500. Kupatikana kwa mtambo huu mpya kutasaidia kutoa huduma kwa wagonjwa wengi zaidi.
Kwa cath lab moja tulikuwa nafika mpaka 1200 mpaka 1400. Inakuwa na procedure hizo kuzibiwa mishipa, kuangalia mishipa na wale watoto na wale kwa betri. Tunategemea na cath lab mpya tunayo sasa hivi tutafikisha mpaka 2000 na zaidi, ambapo wagonjwa tofauti tofauti wanakuja kutoka mkoani na wana shida hizo ambapo za mishipa, mfumo wa umeme, wengine moyo wao zinaenda polepole ambapo hazina sababu, ndio wanawekewa betri hizo.
Uwepo wa vifaa hivi vya kisasa hautasaidia tu kutoa matibabu kwa wagonjwa peke yake, lakini kama taifa likiwa linahitaji wataalam wabobezi katika fani mbalimbali za udaktari, madaktari wanafunzi wanapata fursa kujifunza kutumia vifaa hivi. Chuo cha Sayansi na Tiba Shirikishi Muhimbili MUHAS ambacho kipo jirani na taasisi hii ni miongoni mwa vyuo vinavyonufaika na uwepo wa taasisi ya moyo Jakaya Kikwete katika kutengeneza madaktari wabobezi wa matibabu ya moyo. Dr. Huzeima anasema wana madaktari wanafunzi takriban 18 hivi sasa.
Wanafunzi wanaanza na 2-year program ambapo ni MSc Cardiology, ambapo wanapitia muda kwa kila department na huku cath lab wanapita pia. Baada ya hapo wataamua kwamba wanataka kujifunza interventional cardiology, ambapo ni hii field inaitwa interventional cardiology, ambapo ni intervene kwa njia tundu ndogo tunaita, au wanaweza kwenda kwenye cardiology peke yao. So watu ambapo watataka watakuja kwetu, wanakaa mwaka moja zaidi kujisoma hiyo na kujifunza huku. So tunategemea tutapata wanafunzi wengi ili tuendeleze, sababu tuna cath lab mbili huku, moja tayari iko Dodoma.
Akizindua mtambo huu mpya mwishoni mwa juma lililopita, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameeleza azma ya serikali ya kuendelea kuboresha mifumo ya afya nchini, hasa huduma za kibingwa ambazo zimekuwa zikigharimu fedha nyingi. Uwepo wa taasisi hii umesaidia kuokoa zaidi ya shilingi za Tanzania bilioni 250. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Shukran sana Idi Uwesu. Bila shaka ni teknolojia ambayo itasaidia watu wengi, na nadhani sio tu hapo katika nchi ya Tanzania, lakini eneo zima la Maziwa Makuu.